Watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu. Na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hao. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, nifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka ameuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: msiyasahau matendo ya Mungu.
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu. Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale. Kiitikio:
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta. Wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii, wakamkumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wako. Kiitikio:
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Kiitikio:
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Kiitikio:
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Somo la pili. Kristo alijinyenyekesha, kwa hiyo Mungu alimtukuza. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kufanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekea kutii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Shangilio.
Haleluya.